Ndani yako. Januari mpaka Disemba unaingia saa 12, unaingia saa 8 usiku, ukichomoka saa 12, 11 haupo. Mtoto anauliza baba yuko wapi? Mama, baba, saa zote anasikia sauti ya mama, alafu kesho unaanza kusema nina mwenzangu hapa. Mtoto wa kiume yuko na mama saa zote, hajui hata cha baba kiko wapi. Ataponea wapi huyu mtoto? Ataponea wapi huyu mtoto huyu hapa? Mimi ni mama, saa zote niko jikoni napika, saa zote niko nafua, nafanya hiki, lakini akitembea na huyu baba anayetoka asubuhi, wewe kuja hapa, huyu ni baba, anajua baba anaondoka asubuhi, anaenda kazini, anafanya kazi, analeta mahitaji, analeta hela za shule, naenda shule, nasoma vizuri, anarudi, anajua baba akirudi anampokea mama, anampokea baba, anamwambia pole baba, pole mume wangu. Anasikia yale maneno mazuri kutoka kwa baba, anasikia yale maneno mazuri. Ameona baba ametoka, ameenda kazini, amerudi, amebeba chakula, anarudi nyumbani, anarudi anaona mama, wao, pole mume wangu. Unafikiri huyu mtoto nyuma mbele ya safari atakuwa ataiga kilicho kwa baba yake? Hatakiiga kilicho kwa baba, kwa sababu ameona baba anatoka asubuhi anaenda kazini, akirudi mambo yako vizuri, anaotoka vizuri, anaona anaenda shule vizuri, akitoka anaona mama, wao, baba, amani tele, na mke wake atakuwa mke wa baraka, na yeye atakuwa na familia iliyo bora, atakuwa ni baba wa familia, watoto watakaa vizuri. Leo tuna kilio cha watoto wengi, tumeshindwa kusimama kwenye nafasi zetu kwa sababu hatujampa mshauri wa ajabu nafasi ndani ya mioyo yetu. Tumekuwa na wamama wengine ambao baba akiingia anasema bora nikae hapa nisubiri nikute hata amelala. Ukiingia baba akiingia, wewe umefanya kitu kipya, nimefanya kitu kipya duniani. Mwanamke atamlinda mwanamume. Haleluya, haleluya! Wamama mnaniangalia vibaya. Umepewa kazi, huyu baba akae vizuri, wewe umfanye awe vizuri. Kitenge.